La Mwanza ni bado ni ya taharuki, na kama tulivyowaeleza watazamaji wetu katika taarifa yetu ya habari, ajali imetokea mchana kwenye mida ya saa 8 hivi, wakati kile kivuko cha MV Nyerere kiliposafiri kwa takriban saa 2 kuanzia saa 6 hadi saa 8. Lakini kwa idadi ya watu ambao walikuwepo katika meli hiyo ikitajwa kwamba walikuwa ni wengi zaidi ya watu 100, na wananchi wengi wakazi wa Mwanza na jiji zima la Mwanza na visiwa vyake, maeneo ya Ukerewe kule, watu wengi wana taharuki kubwa ya kujua ndugu zao, jamaa na marafiki. Kwa hivyo hali ni ya taharuki sana. Kila mwananchi ambaye unazungumza naye hapa katika jiji la Mwanza, wengi wamekuwa na maswali na mashaka mengi sana, na ni kama mazoea, kwa sababu kwa mujibu wa wananchi wa hapa Mwanza, wengi wao wanazungumza kwamba mara nyingi sana kila siku ya Alhamisi safari katika kutumia hichi kivuko cha MV Nyerere kutoka Bugorora kuelekea kule Ukara, maeneo ya Ukara kule, mara nyingi siku ya Alhamisi huwa kunafanyika gulio kubwa sana, ambapo biashara nyingi hufanyika kule. Kwa hivyo ni mazoea kila Alhamisi, mara nyingi kivuko hichi huwa kinajaza abiria wengi sana. Uwezo wa kivuko ni watu zaidi ya 100. Sasa kila mmoja anaulizia kuna kujua jamaa, ndugu na rafiki yake iwapo yumo kwenye kivuko, mwili wake umepatikana, ama wale raia ambao bado hawajapatikana hajulikani wako wapi, pengine katika kutafuta, kamati ya ulinzi salama inatafuta miili kule na watu ambao wamenusurika kwenye ajali husika. Kila mwananchi anataka kujua nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini baadhi ya wananchi ambao tuko nao hapa Mwanza, kidogo Flora nizungumza nao, japo mmoja yuko hapa ambaye hawa ni miongoni mwa watumiaji wakubwa sana wa vivuko hivi, hasa kivuko hichi cha MV Nyerere. Ndugu yangu, karibu sana niongee na wewe hapa na uzungumze na Watanzania moja kwa moja. Jina lako nani kwanza?
Mimi naitwa Lazaro Mgusu.
Geuka tu kwa Lazaro, wewe ni mmoja kati ya watumiaji wa hichi kivuko.
Ni sawa sawa.
Ajali imetokea tangu saa 6 mchana. Wananchi bado wana taharuki kubwa sana. Kwa ujumla mazingira yakoje kwa kivuko hichi kila siku za Alhamisi? Maana nitajwa kwamba mazingira ya watu wengi kujazana kwenye kivuko ni kwenda kwenye gulio kule maeneo ya Ukara.
Kwa kawaida pale kile kivuko hakitoshi, hasa siku zile za Alhamisi, kwa sababu watu wengi wa Ukara tegemeo lao ni kivuko kile. Ukiangalia siku ya Alhamisi ndio inayotegemewa zaidi katika watu wa Ukara kuja kufanya maemezi huku. Kwa hiyo wamekuwa wakikitegemea kwa nguvu zote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kivuko kile kwa siku ya Alhamisi hakitoshi. Pale kama serikali ingeona, pengine ingerekebisha, pengine ingepanua, ingeleta kivuko kikubwa, kwa sababu mahitaji ya watu wa kule ni makubwa kuliko kivuko chenyewe.
Ajali imetokea mita kama 50 hivi, ni jirani kabisa na Mwaloni. Umesema kila siku Alhamisi watu wanakuwa ni wengi sana. Hayo ni mazoea ya siku zote inakuwa hivyo, na wananchi ndio mmeshazoea kuishi hivyo hapa.
Kwa sababu ndicho tegemeo la watu wengi, ndio tegemeo la watu wengi, ndicho kivuko chenyewe.
Ndio kivuko pekee kinachotegemewa.
Kwa kweli imekuwa ndio mazoea.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru.